Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa 11 2021, Juma la 33 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Wamakabayo wa kwanza sura ya 4 aya 36 mpaka 37 na aya 52 mpaka 59. Yuda na ndugu zake walisema, sasa adui zetu wamevunja nguvu, basi tupande tukapatakase mahali patakatifu na kupatabaruku. Jeshi lote likakusanyika likapanda juu ya mlima Sayuni. Wakaondoka mapema siku ya 25 ya mwezi wa 9, yaani Kislevu, mwaka 148. Wakatoa dhabihu kama ilivyoamriwa katika sheria, juu ya madhabahu mapya ya sadaka za kuteketezwa waliokuwa wameifanya. Wakati ule ule na siku ile ile iliyotiwa unajisi na mataifa, siku ile ile iliwekwa wakfu tena kwa nyimbo na vinubi na vinanda na matari. Watu wote wakaanguka kifudifudi, wakazipaza sifa kwa mbingu kwake aliyewapa ufanisi. Wakaiadhimisha sikukuu ya kutabarikiwa madhabahu muda wa siku 8, wakileta sadaka za kuteketezwa kwa furaha na kutoa dhabihu ya wokovu na shukrani. Pia waliupanda ukuta wa mbele wa hekalu kwa taji za dhahabu na vigao. Wakaweka wakifu malangoni na vyumba vya makuhani na kuvitia milangoni. Kulikuwa na furaha kubwa kwa watu, na aibu iliyotolewa na mataifa iliondolewa. Yuda na ndugu zake na jamii yote ya Israeli walikata shauri ya kuwa siku za kutabarikiwa madhabahu ziazimishwe kwa furaha na shangwe kila mwaka kwa wakati wake, muda wa siku 8 tangu 25 ya mwezi Kislevu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Tulisifu jina lako tukufu, e Bwana. Uhimidiwe, e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu, milele na milele. Kiitikio: Tulisifu jina lako tukufu, e Bwana. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, utajiri na heshima kutoka kwako. Kiitikio: Tulisifu jina lako tukufu, e Bwana. Wewe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu tena, mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Kiitikio: Tulisifu jina lako tukufu, e Bwana. Injili inatoka Luka sura ya 19 aya 45 mpaka 48. Yesu aliingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu waliokuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Injili ya Bwana. Mtakatifu Heda wa Tibi, mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.